Tunaimisi 5G, Jafet, unaivunjia heshima Yanga Afrika.
Yaani mliimisi 5G muda mrefu kidogo haikupatikana.
Ukisema unaivunjia heshima Yanga Afrika kwa sababu hii mechi ya tatu mfululizo watu wanapigwa bao nyingi.
Haijawa 5G, mmeishia 4, 3 na kurudi chini.
Umeelewa? Hii ni swala la kawaida. Hili ni swala la kawaida. Sisi katika pesha ya kushinda goli moja moja huko sisi tushaondoka. Na madhara ya kushinda goli moja moja mbele watakuja kuyaona.
Cha muhimu salama tatu.
Sawa. Hii hata sisi kipindi tunashinda goli moja moja tulisema cha muhimu alama tatu. Baadaye tukaja kulia. Susha leo na wao kama muhimu alama tatu tunakuja kuonana. Hila uwanja wa KMC, uwanja wa nyumbani wa Yanga Afrika.
Yaani mmeshaona pazuri hapa. Town.
Sasa ulivyotokea sisi tuje KMC, nani kapigwa goli moja Jafet?
Makanisa yote haya kwani hamuoni?
Zimeanza 3 ikaja 4 sasa hivi hapa.
Uwanja huu hauweki mauzauza kwa sababu pembeni yake tuna kanisa.
Sio moja, zaidi ya moja.
Siushaelewa, kuna makanisa sio matatu hapa sio manne. Kwa maneno haya mambo mali hakuna kama ya Azamu.
Mechi ya kwanza katika uwanja huu kabla ya kufunga duru hili la kwanza,
Unasema matatu. Manne. Ile pale kanisa, hilo kanisa, hapo pana kanisa. Kuna kanisa.
tunamzungumzia mwana wa mfalme alifunga hat-trick, lakini leo pia mechi ya mwisho duru la kwanza hii leo mechi 15 kwa Young Africans inapatikana nyingine. Lipi mnaloliona kama dira ya kuelekea duru la pili?
Labda nikwambie kitu kimoja Jafet. Timu yetu si iliumba. Baada ya kuyumba timu imerudi kwenye reli. Na Jafet, hii kila siku napenda kuiongea. Na leo naiongea tena. Mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha. Yaani mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha.
Jana Simba kacheza na Singida. Dua za walio wengi na kelele za mitandaoni zilikuwa zikisikika kwamba haichezi timu moja tu, kuna wasaidizi ambao ni ninyi watu wa Young Africans. Unalipi kwenye hilo?
Jafet, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sisi watu wa Yanga, sisi watu wa Yanga hatuwezi kucheza mechi za Simba. Kwa sababu sisi wenyewe Simba tunamuweza, kwani tukacheza mechi zake? Na sisi Jafet, pointi tatu zetu za ubingwa anazo Simba. Iwe na kurudia tena, pointi tatu zetu sisi za ubingwa anazo Simba.
Bado kauli iko pale pale,
Iwe mvua, iwe jua. Lazima si pointi tatu anazo yeye.
utataka utatoa, utaki utatoa.
Lazima.
Muda huo pia wenyewe wanakuambia wanajenga, ila wanamfukuza mwizi kimya kimya. Nafasi ya kwanza wameikamata wenyewe.
Huwezi kujenga, huwezi ukajenga. Sawa, unaenda kuangalia timu yako ukitoka vidonda vya tumbo vinauma.
Ndio Simba walipofikia.
Mashabiki wa Simba sasa hivi hawana, wanaishi kwa matumaini.
Kwa nini?
Wanaishi kwa matumaini. Mashabiki wa Simba wakikaa kwenye viti kuangalia mpira, matako yanashika moto mpaka mechi ishe.
Ndio huko walikofikia.
Hauoni? Hata jana kila mtu anajisogeza hivi. Sawa? Ngome itachomolewa ichomolewi, itachomolewa ichomolewi. Ikiisha wanafurahi. Mashabiki wa Yanga wanaenjoy soka. Kuenjoy soka hivi unaona. Kipindi cha kwanza mtu kachukua chuma, watu wanaenda pembeni, wanakunywa maji, wanakunywa juisi, wanakuja tena kipindi cha pili mtu anakula chuma, watu wanaenjoy soka.
Jumla ya mechi 7 toka ameingia Young Africans, ukiweka 3 za klabu bingwa, weka 4 za upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, mechi 5, jumla mechi 8 kumradhi. Mechi zake zote za ndani amepata ushindi wa matokeo ya alama 3. Amepoteza huko klabu bingwa, lakini kaokota alama 1. Dira sasa kuelekea kwa TP Englebert Mazembe. Unatazamaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja Jafet. Sisi mechi ya TP Mazembe tunaitaka kuliko kitu chochote. Mazembe tunataka wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna maswali tunataka tuyaulize. Mazembe walipataje sare? Hadi uwanja wanakuja Benjamin William Mkapa tunawauliza walipataje sare?
Yaani 2025 anakwenda kuwajibu TP Mazembe.
Na niliwahi kukuambia Jafet, sisi katika makundi yaliyopangwa, alipopangwa Mazembe sisi tulifurahia. Na siku ya kwanza uliniuliza kwa nini nimefurahi. Nikakwambiaje? Sisi pointi zetu nyingi katika timu zote zilizoingia hapo tunaenda kuchukua kwa Mazembe. Na hii utakuja kuona tumetoa suluhu kwao, hapa anakuja kufa. Sisi tunachukua alama nyingi kwake.
Emu age wananchi, mwaka unaelekea ukingoni.
Kuwaaga kwangu mimi na hapa salamu wachambuzi waendelee kumchambua mwalimu wetu kama kule alikuwa kashinda hajashinda mechi.
Kwa hiyo salamu tena kwa wachambuzi.
Salamu kwa wachambuzi kwa sababu sasa hivi sisikii anadiskasiwa mwalimu.
Kimya.
Sasa hivi sisikii. Maana alikuwa anaambia mwalimu hajawahi kushinda huko, mwalimu sijui ana uzoefu, mwalimu sijui katoka timu mbovu. Sasa hivi hazungumzi, tunataka mzungumze. Tunataka yaendelee kuzungumza kama alivyozungumza kwa sababu Jafeti kuna siku niliwahi kuongea. Nikasema Yanga kanuni yake anachukua mwalimu asiyojulikana. Akija Yanga Afrika anajulikana. Leo kocha mnamuona, akija kufukuzwa na Yanga Afrika mtasema kocha bora.
Anatengeneza CV.